Ubatizo moja, na hivyo kwa ubatizo tunafanywa kuwa wafuasi wa Kristo katika umoja wetu. Ndio maana sote tunaitwa Wakristo. Hivyo basi wito wetu kama Wakristo ni kulitangaza jina la Kristo aliye Mungu nafsi ya pili. Na hivyo kwa ubatizo hamna aliye Mkristo kuliko mwingine. Hakuna aliye Mkristo zaidi kuliko mwingine. Sisi sote ni Wakristo ambao tunamfuasa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo basi, iwe ni padre, iwe ni mchungaji, iwe ni kuhani, iwe ni mwanakwaya, wote tu Wakristo. Katika kila mmoja wetu ni Mkristo sawa na mwingine, akiwa na wajibu wa kumshuhudia Mungu, wa kushuhudia ukuu wa Mungu kadiri ya nafasi yake, kadiri ya nafasi yake. Na hivyo umoja huu ambao tumekuwa tukiombea unatokana na sababu kwamba sisi tu Wakristo, na hivyo sote tuna wajibu mmoja wa kulitangaza jina la Mungu, jina ambalo kwalo tumebatizwa. Na hicho ndicho anachokisisitiza Mtume Paulo katika somo la pili, somo kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 aya 4 hadi ya 10, kwamba haijalishi wewe ni Mkristo wa dhehebu gani, uwe Mkatoliki, uwe Mwanglikana, uwe Moravian, uwe MKKT, usipoishi imani yako kama Mkristo na kuishuhudia imani hiyo kwa watu wengine wasioamini, haina maana ya kujisifia, haina maana ya kujitangaza kwa maneno kwamba wewe ni Mkristo, kama hauishi na kushika na kuishuhudia imani yako. Hivyo basi, ndugu zangu, lengo la mkusanyiko huu ni kuleta umoja wa kiimani kuliko kuleta mpasuko kama ulivyotokea katika jumuiya ya Wakorinto. Kila mmoja alikuwa anajisifia, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, na hivyo wakasahau kwamba wote ni Wakristo. Paulo, Apolo ni vyombo tu ambavyo vimetumika kupata huo Ukristo, vimetumika ili wao waweze kuhubiriwa hilo neno, na hivyo wakaona muhimu ni Apolo zaidi kuliko neno alilolihubiriwa, wakaona muhimu ni Paulo zaidi kuliko Kristo aliyotangazwa. Na pengine ndicho ambacho tunaanguka katika mtego huo sisi wa Kristo wa leo. Pengine tunaona mimi kuwa wa padre fulani, mimi kuwa wa mchungaji fulani, mimi namuelewa zaidi paroko fulani kuliko huyu, na ukasahau anachokihubiri huyo mchungaji, ukasahau huyo mchungaji anakuambia nini juu ya imani yako. Tukaanza kubishana katika vitu ambavyo sio msingi wa imani yetu, sio msingi wa Ukristo wetu. Ukristo wetu haupo katika kuwa Mkatoliki, haupo katika kuwa Mwanglikana, haupo katika kuwa KKKT. Upo katika ubatizo tuliopokea kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio.